Ua. Je, wajua kila rangi ya ua ina maana yake? Maua ni njia mojawapo ya mawasiliano na kila rangi ya ua hubeba ujumbe fulani kwa mtu anayepokea. Maua ninayozungumzia leo ni maua asilia ambayo hulimwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo kupeana kama zawadi na mapambo. Hivyo basi, ili kuepuka kuwasiliana isivyo sahihi kwa kutumia maua, ni muhimu kufahamu rangi za maua zina maana gani kabla hujatumia katika shughuli mbalimbali. Na leo nakupa baadhi ya rangi za maua na maana zake katika matumizi. Ua jekundu. Bila shaka unaofahamu juu ya rangi hiyo kwa sababu ni maarufu kwa mtu aliyewahi kuwa katika mahusiano. Ua jekundu ni zawadi nzuri yenye rangi nyekundu kwa umpendaye. Inamaanisha kuwa unaonyesha upendo wako kwa ndugu, jamaa au rafiki, kuwa rangi nyekundu ni ishara ya upendo na utamaduni huo umedumu vizazi na vizazi. Ua jeupe. Maua yaliyo na rangi nyeupe yanamaanisha amani. Ndiyo sababu inayosababisha ua hili kutumika katika misiba ili kuwafariji wafiwa. Maua yenye rangi hii pia yanafaa kuwapelekea wagonjwa walio hospitalini na hata marafiki au ndugu. Pia ua lenye rangi hii huonyesha hali ya utulivu pamoja na utu. Endapo umesingiziwa kosa na umpendaye, unaweza kumpelekea ua lenye rangi hii kumwonyesha kuwa hauna hatia. Ua la pinki ni ishara kuwa unamthamini, ishara ya kushukuru na kumwomba akuamini. Ua hili limelenga zaidi jinsia ya kike na hata jamii imeamua kuitenga rangi hii kwa ajili ya wanawake, japo wapo wanaume ambao wanavutiwa na rangi hiyo. Unapompelekea mtu ua la pinki ni ishara kuwa unamthamini, ni ishara ya kushukuru na kumwomba akuamini. Ua lenye rangi hii halina msimu kama ua jekundu ambalo linauzwa zaidi ya msimu wa sikukuu ya wapendanao inayoadhimishwa Februari 14 kila mwaka. Ua la njano. Kwa mujibu wa wataalamu wa maua, rangi hii inaashiria wivu pamoja na onyo. Inaelezwa kuwa rangi ya ua la njano inaweza kutumika kuonyesha furaha, urafiki pamoja na kuonyesha kuwa unajali. Pia inaelezwa kuwa ua hilo lenye rangi ya njano linaweza kutumika kumkaribisha mtu pale anapotoka safarini na kumsisitiza mtu akukumbuke pale anaposafiri na hata kumtakia mtu bahati njema. Ua la rangi ya chungwa. Rangi ya machungwa ni ishara ya hamu na shauku, huku ikibainisha kuwa unafurahia mafanikio ya ndugu, jamaa na rafiki. Maua yenye rangi ya machungwa ndiyo yanayofaa kumpatia. Mawasiliano kwa njia ya maua ni mapana sana, na kwa baadhi ya nyakati watu hutumia maua mchanganyiko kuwasiliana. Katika mchanganyiko huu wote wa maua yenye rangi zaidi ya moja, ua lililochukua nafasi zaidi ndio linabeba maana ya uwazima, huku mengine yakiwa ni kuongezea maana tu. Mfano, kwa kifurushi cha ua chenye maua mengi ya njano na machache mekundu, hiyo sentensi iliyotimilika yenye maana ya nakupa onyo la mwisho, lakini nakupenda. Naamini hautapata tabu ya kuchagua maua yanayokufaa kwa ajili ya shughuli yako au kumpelekea yule umpendaye ili kudumisha mahusiano, urafiki na undugu.